Kange Valley Lodge ni lodge ya kisasa iliyopo Kange opposite na chuo cha Ekenford. Vyumba vyetu ni self container vyenye AC na flat screens kwa ajili ya wateja wetu, na pia tunatoa huduma ya vyakula pamoja na vinywaji. Lodge yetu iko katika mandhari nzuri ya kuvutia inayofanya mteja wetu ajisikie burudani, lakini pia tuna ukumbi mzuri wa kisasa kwa ajili ya mikutano. Na kitu muhimu unachotakiwa kukijua, bei zetu ni nafuu kabisa. Kwa uhitaji wa huduma zetu, wasiliana nasi kupitia namba 0655 21 03 77.
Hello Tanzania, welcome for your beautiful show, TheRollingShow, right now on your TV, Thinkers TV. Bana, kama bado huja subscribe channel yetu, make sure unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube. Unaandika Thinkers TV, inakupeleka moja kwa moja kwenye channel, maneno mekundu yanasomeka subscribe, unayakliki hayo, yanakupeleka kwenye alama ya kengele, unaikliki hiyo kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa, Mr Information. Make sure unanihala kwenye Instagram platform, Facebook platform na hata Twitter platform ili kuweza kuongeza familia zaidi ya wanahabari. Unaandika pale ALLY_then KASHMRY, inakuwa ni mzuka zaidi. Leo kwenye TheRollingShow tunaye Blandina Lukindo, mmoja ya mtangazaji kutokea TKFM 88.5 all the way kutokea Lavi Davi City. I hope atakuwa na mengi ya kuongea, tutapiga naye story mbili tatu kufahamu pia anachokifanya na ilikuwaje mpaka kufika hapa na piti kasi kama hiyo. So make sure unahala na sisi mpaka mida baadaye. Okay, nilikwambia kwamba leo kwenye TheRollingShow tumebahatika kutembelewa na Blandina Lukindo, mtangazaji wa TKFM all the way kutoka Lavi Davi City. Blandina, mambo vipi?
Mambo fresh.
Harakati zinaenda.
Harakati zinaenda kama kawaida, majukumu tunayo.
Nimefurahi leo kuona tuko pamoja, tunapiga story, tunashare idea. Blandina, kwanza nataka nifahamu before hujaingia kwenye tasnia ya habari, labda ni msukumo gani ambao umeupata mpaka kufika hapa ulipo?
Msukumo ambao niliupata ni kipindi cha RTD, nakumbuka kipindi hicho kinaitwa Mama na Mwana. Sasa nilikuwa natamani kufahamu kwamba wale watu walikuwa wako vipi kwenye ile redio. Yaani nilikuwa natengeneza picha ambayo kwa mtu mwingine hawezi kuitengeneza kwamba hawa watu wako humu ndani ya redio ama ni vipi. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inanipa msukumo mimi wa kila siku nikikaa, nimesoma, nimemaliza darasa la 7, nimekuja nimeanza form 1 mpaka form 4. Baada ya hapo nikakataa kwenda shule kujiunga na form 5 na 6. Nikamwambia mama, mimi nataka kwenda kujiunga na chuo nisome moja kwa moja uandishi wa habari. Akaniambia hapana, lazima uende form 5 na 6 then utajua uko baadaye. Baada ya hapo ndo mambo yakaendelea.
Mpaka sasa hivi tunakuona upo kwenye media. Sawa, nani ambaye alikushawishi mpaka kuingia kwenye media?
Mimi mwenyewe tu msukumo wangu na wazazi, kwa sababu babangu alikuwa hataki niingie kwenye mambo ya uandishi. Yeye zamani, unajua wazazi wa zamani walikuwa wanajua ukiingia kwenye mambo yao, ukiingia kwenye umisi, ukiingia kwenye uandishi ni mambo ya kihuni. Kwa hiyo mama ndo alikuwa ananiambia, kama unataka kufanya kitu fulani wewe fanya, mimi nitakupa msukumo wa kufanya kitu fulani, kwa sababu babako hataki. Kwa hiyo mama zaidi ndo alikuwa ananipush.
Blandina, unafanya kipindi ambacho kinahusisha sana jamii. Je, kuna mwanzo wakati kabla hujaingia kwenye radio kuna vitu ambavyo vinatokea lakini hauvifahamu ama hauvipati, lakini wakati unaingia kwenye radio unavifahamu. Tukio gani kubwa ambalo wakati unaanza kufanya kipindi katika radio umelisikia na ulikuwa nyuma hukuwahi hata kulifahamu
Zaidi ni mke na mume, yani vile kupigana. Unajua zamani ulikuwa usikii mambo yao kama kuna mke na mume wamepigana na nini, lakini sasa hivi ni wazi. Watu wakipigana kesi hadharani, mitaani, watu wanajua mtu fulani mke wake hivyo yani.
na unakuwa unazisuluhisha zinakaa sawa kabisa?
Kusuluhisha hapana, kusuluhisha siwezi kwa sababu ni mtu na familia yake, huwezi kusuluhisha, ila unawapa jamii pia elimu kupitia mikasa.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi. Kuna watu wanakuchukulia wewe vile ambavyo haupo. Mwingine anakuona unaringa, ya mwingine anakuona labda mtu fulani ambaye una maisha ya juu, mtu fulani mwingine anakuona labda wewe una hela sana. Yani kila mtu ana mtazamo wake kwako. Kwa ni changamoto hizo.
Sawa. Moja ya kila mtu ama kila mtu ndoto zake ni kutaka kufika mbali zaidi. Sasa hivi ni mtangazaji, Unafanya vitu vizuri vinapendezea jamii. Je, kuna kitu chochote ambacho ungependa kukianzisha kiwafikie jamii? Inawezekana watu wakasema kwamba hiki alikianzisha Blandina na kimetufikia sisi kama jamii, tunamshukuru kwa alichokifanya na harakati kama hizo.
Ningependa siku moja kusaidia watoto yatima. Yani ni kundi ambalo wanahitaji msaada sana. Yani napenda siku moja niwe na kitu ambacho naweza nikawasaidia wao. Yep.
Na mbali na kuwa mtangazaji, kitu gani kingine ambacho labda ungependa kupiga ile hatua sasa Blandina wa kuwa mtangazaji na mwanahabari kufikia sehemu nyingine, level nyingine?
Natamani kuwa mfanyabiashara. Yani tukiachana na habari. Tukiachana na habari napenda kuwa mfanyabiashara.
Only.
Only that.
Sawa bana, bado tunaendelea kupiga story na Blandina, naamini utaweza kufahamu pia vitu vingi ambavyo anakumbana navyo kwenye tasnia ya habari, lakini pia kwenye kazi yake. Moja ya vitu pia ambavyo watu wengi wanavihusisha ni kwenye jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Kumekuwa na changamoto ama matatizo sana kwa watoto wa kike. Mpango ambao ni endelevu hasa tunaona hata kwa serikali juzi kuhusiana na masuala ya pedi kwa dada zetu, tunaona imewekwa kuwa na kodi. Wewe kama mmoja wa wawakilishi wa wanamama, wa wanadada na mtu pia wa media, kwa uchache tu nini unakiongelea? Bado still tunaendelea kupiga mastori kuhusiana na swala zima la harakati na maisha chanya pia kwenye njia ambazo tunazipita, right? Lakini nikukumbushe tu kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, make sure unafanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Kwenye platform ya YouTube unaandika pale Thinkers TV and then una subscribe, maneno mekundu unasomeka hivyo subscribe, yanakupeleka direct kwenye alama ya kengele and then unapata notification kila baada ya posti na inakuwa ni mzuka zaidi, au sio? Tunarudi tena bana. Still bado kuna baadhi ya vitu sehemu kama Tanga kuna mziki ama kuna aina ya mziki wa kipwani sana, au sio? Na kuna baadhi ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri kwenye kipindi ambacho unakifanya, si ndio? Je, aina ya ngoma ambazo unazipata kutoka kwa wasanii wa Tanga wengi wao, je, zinaendana na mahadhi ya mziki wetu wa Kitanga au ndo wengi wao wanaleta zile ngoma za kibiashara zaidi?
Kipindi ambacho nakifanya ni kipindi cha taarab of course, kwa sababu na mziki ambao wanafanya wasanii wa Tanga, zipo Bongo Flava na wapo ambao wanafanya taarab, wapo ambao wanafanya baikoko. Kwa hiyo wanapoleta zile kazi zao wanajua wapi kinachotakiwa kupelekwa. Kama ni Bongo Flava kuna kipindi cha Bongo Flava, kama ni baikoko wanaleta kwenye kipindi changu. Kwa hiyo inakuwa vizuri tu.
Kwa uchache wa wasanii wa kike kwa upande wa Tanga inakuwa ni changamoto pia, lakini sio kama hawapo, wapo. Inawezekana ikawa ni support ambao wanaikosa ama ni watu ambao wa kuwainua kutoka pale alipo kuwafikisha juu, na harakati kama hizo. Kama mtangazaji, kama mwanadada, kwa upande wako hili unawasaidia vipi wadada ambao unatamani kufanya mziki lakini kwao inakuwa changamoto na ni wachache sana kwenye tasnia hasa kwa mkoa wa Tanga?
Wapo tunawapa nafasi ya kuweza kujionyesha ama kutoa kile ambacho wanacho, wanapewa nafasi. Lakini wasanii wengi wa mkoa wa Tanga hasa wanawake wanauoga, hawana uthubutu wa kufanya kitu.
Wanauoga. Okay. Bana, wasanii wa Tanga kwa upande wa kike nafikiri mmelisikia kuwa na uthubutu wa kufanya chochote, kwamba mimi naweza, unaweza ukafanya. Kuna mwanafalsafa mmoja anasema kwamba ukiamua kufanya kitu fanya, na mpaka unapokipata, ama usirudi nyuma mpaka kitu unapokipata ama kufanikiwa nacho. So hiko unaweza kukichukua pia. Lakini jambo la mwisho ama tukimalizia malizia tu, ni maoni gani ambao unayatoa kwa baadhi ya watu ambao still wana mawazo chanya katika kufikiria? Inawezekana ikaa kwenye mziki ama kwenye yale ambao uliongelea. Kuna mtu anakuangalia wewe lakini anakuona kama unaringa.
Unaringa. Watoe hizo fikra. Wajua sasa hivi maisha yako tofauti na zamani. Kwa hiyo zile fikra mtu anazokaa anafikiria tofauti na jinsi ambavyo mtu alivyo ni kupoteza muda tu.
Na kufanya vitu ambavyo hautakiwi kufanya kwa wakati huo. Unatakiwa kuwaza kitu kingine, labda mimi natakiwa kuwaza sasa hivi nifanye biashara, ama natakiwa sasa hivi kuwaza kufanya kitu fulani. Lakini unapokaa unawaza mtu fulani alikuwa hivi, sasa hivi
Ushawahi kuambiwa haujui kwa kile ambacho unachokifanya?
Zamani wakati naanza niliambiwa kwamba wewe hujui, fanya wewe hujui kabisa, hujui, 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 hujui hivyo.
Na mtu ambaye sasa hivi, kwa mfano mtu ambaye sasa hivi amekwambia hujui, yuko wapi na anaonaje the way unavyofanya kazi zako na harakati kama hizo?
Sasa hivi yule mtu hayupo, nadhani yuko Dodoma somewhere hivyo. Lakini ni mtu ambaye yuko proud na kile ambacho nakifanya kwa sababu ni zao lake, nimetoka kwenye mikono yake.
Sawa bana, kuna muda inahitajika pia kuambiwa hivyo ili kukaza ama kujipa ile hasira ya kupata mafanikio ambayo unahitaji. Inawezekana ikawa kuna kitu ambacho unahitaji kukifahamu pia kwa Blandina Lukindo, hatujakiuliza, lakini unaweza ukapita pia kwenye Instagram platform yake. Instagram unatumia nani?
Blandina nukta Lukindo.
Blandina nukta Lukindo.
Yes.
Yani hiyo nukta ni ya Kiswahili au nukta?
Nukta ya Kiswahili, nukta. Kwa Kizungu wanasema dot.
Dot. No comma.
Yes. Ah, no, sio koma, dot.
Haya bana. Blandina nukta Lukindo kwenye platform yake ya Instagram. Make sure na mahala pia kuweza kufahamu mengi zaidi. Cha mwisho tu cha kukuambia bana, limitation is a imitation. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter Kitaa. Make sure unanihala kwenye platform Instagram, Facebook, kote huko kwa jina moja. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wanapata fursa kutazama kwa story nyingi za kimichezo, za udaku, Thinkers TV ndo platform pekee ambayo unaweza kupata vingi zaidi. Na ukitucheki pia kwenye Instagram platform unaandika thinkers_tv inakuwa ni sawa. Mpaka next time, Rolling Show ya wiki hii imekata hivyo. Ciao.
Brazilia Lodge nayo ni lodge ya kisasa yenye mazingira mazuri ya kuvutia na vyumba vyake ni self container vyenye AC na flat screens, na pia kunapatikana huduma ya vyakula na vinywaji. Na kitu usichotakiwa kusahau, bei zetu ni nafuu kabisa. Tutafute kupitia namba 0712 56 65 33. Karibuni wote, hakika mtapata huduma zenye thamani mnayostahili.